Tunaanzia jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli leo amewaapisha mawaziri na naibu mawaziri wapya pamoja na katibu wa bunge aliyowateua hivi karibuni. Hafla ya kuwaapisha viongozi hao imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Doreen Mlai ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Waziri atakayehusika na utumishi na utawala bora atakuwa Mheshimiwa George Furuma.
Takribani miezi 23 baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, Rais John Magufuli anatangaza kufanyika kwa mabadiliko katika baraza lake la mawaziri pamoja na uteuzi wa katibu wa bunge.
TAMISEMI, waziri atakuwa Selemani Jafo Saidi. Atakuwa na manaibu waziri wawili ambao ni Josephat Sikamba Kandege.
Siku mbili baadaye, wateule hao wanaapishwa ili kuanza rasmi majukumu yao katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mimi Angellah Jasmine Kairuki naapa kwamba
Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha uadilifu wa watumishi wa umma kikafuata.
Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila za kiuchumi au za kisiasa au kijamii zisizoruhusiwa na sheria.
Hafla hii ya kuwaapisha mawaziri na naibu mawaziri wapya pamoja na katibu wa bunge imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu Kassim Majaliwa, ambapo spika wa bunge Job Ndugai na jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma wakatoa neno.
Neno moja tu mbele yako Mheshimiwa Rais, wajiandae. Wajiandae hawa walioapishwa na hawa wengine waliokuwepo. Ili miaka miwili ya mwanzo tulikuwa tunachukulia kama ilikuwa ni bado wanajifunza funza hivi. Sasa hizi tukienda Dodoma, jamani, ni kazi tu. Itakuwa ni hapa kazi tu.
Muhimu nadhani mmekitamka mara mbili katika kiapo, vile vile katika tamko ambalo mmelisoma, na sisi kwa upande wa mahakama tunaomba tu tufuate sheria, taratibu na katiba, hatutakuwa na mgongano wote.
Baadhi ya mawaziri na naibu mawaziri walioapishwa wakielezea kile watakachoenda kutekeleza.
Tutaenda kuongeza nguvu katika wizara hii ambayo iko chini ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuhakikisha kwamba moja, tunapambana na masuala ya uhaba wa dawa, pili, kupambana na vifo vya kina mama na watoto.
Nitaitumia nafasi hii kuhakikisha basi kwamba swala zima la habari linapewa kipaumbele.
Maslahi ya taifa ndio itakuwa kipaumbele kikubwa, kwa sababu Watanzania wanataka kuona maslahi ya taifa yanatunzwa, yanalindwa.
Ni dhamana kubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuamini, lakini tukiwaahidi Watanzania kwamba tutatekeleza wajibu wetu kwa uadilifu mkubwa na kwa kuzingatia maslahi ya umma.
Kwa hiyo wajibu wangu ni kuhakikisha kazi ile ya kusambaza umeme kwa vijiji 16,000 kama sikosei ifikapo 2020 inakamilika kwa wakati na kwa ubora ulio dhahiri.
Nitasimamia ile sheria, lakini pia na miongozo iliyopo na kanuni mbalimbali zilizopo kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanaenda vizuri ama yanatekelezeka.
Kukamilika kwa shughuli ya kiapo kukawezesha viongozi hao kupatiwa vitendea kazi. Vitendea kazi hivi ni ishara ya kuanza kutekeleza majukumu yao rasmi, likiwemo hili la kuhudhuria kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika hapa Ikulu jijini Dar es Salaam na kuongozwa na Rais Dr. John Magufuli.
Jumla ya mawaziri 24 wamekula kiapo, ambapo wanawake wako 6 na wanaume wako 18. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, Doreen Mlai, TBC.